Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kumtafuta mshindi wa tatu wa kombe la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024 2025 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba ambao waliondoshwa katika hatua ya nusu fainali dhidi ya masimu wakubwa ambao ni Yanga Sports Club kwa kuweza kufungwa bao 1-0, ambapo Simba wanakwenda kukutana na Coastal Union ya Tanga, ambapo ikumbukwe Coastal wao kwa upande mwingine walifungwa magoli 5-2 dhidi ya kikosi cha timu wa soka Azam. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba dhidi ya Azam ni mchezo ambao utakwenda kuamua nani ambaye atamaliza katika nafasi ya tatu michuano mikubwa ya Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba sambamba na Wanamangushi Coastal Union na Tanga wamekutana mara 14. Katika mara 14 ambazo wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara 12, sare ikiwa ni michezo miwili. Coastal kiufupi hajawahi kumfunga klabu ya soka ya Simba zaidi ya kuambulia sare mbili. Sasa kuelekea katika mtanange huu tunaona mara ya mwisho vilabu hivi kukutana ni mchezo uliochezwa tarehe 9 mwezi wa 3 2024 Mkwakwani Tanga, ambapo Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, kwa bao la Simba la kwanza likifungwa na Fred Michael Koblan na bao la pili likifungwa na Willy Essomba Onana katika dakika za lala salama na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana kwa mara nyingine. Sasa tunakuacha na swali kuelekea katika mchezo huu. Kwa upande wako, je, unaiona nafasi ya Coastal Union inataka kwenda kuibuka na ushindi mbele ya Simba na kuweka historia ya kuifunga klabu ya soka Simba kwa mara ya kwanza, ama klabu ya Simba ndio itakwenda kuibuka na ushindi? Mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 9 alasiri siku ya Jumapili. Kwa hiyo mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana nani ambaye atakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kutokea mkoani Tanga. Sasa kuelekea katika mtanange wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kulitangaza jeshi lake la kwanza ambalo linatarajia kushika dimbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, ambapo kocha huyu ameweza kusema kikosi chake kitakuwa na mabadiliko kwa sababu wanatumia sehemu hii ama sehemu ya mchezo kujiandaa na michuano mikubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara sambamba na kombe la shirikisho. Kwa hiyo kikosi kilichoanza katika dhidi ya Yanga kina mabadiliko kidogo na kikosi ambacho Simba wanakwenda kuanza nacho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na Tanga. Kama kawaida, mfumo ambao kocha atakwenda kuutumia ni mfumo wake ule ule ambao umeweza kuzoeleka ambao ni 4-3-3. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika mechi yake ya kwanza ya Kariakoo Derby dhidi ya Yanga Sports Club. Ni miongoni mwa golikipa ambao yuko vizuri kwa kutumia mguu bila kusahau na ni mzuri kwa kuokoa michomo. Lakini eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Kelvin Kijili, fullback namba 3 atakwenda kuanza team captain Mohamed Hussein Shabalala, miongoni mwa viongozi wazuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini center back namba 4 Jamo Karbu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Jamo Karbu ndio atakwenda kusimama eneo la center back namba 5, lakini nambari 4 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo huo ndio ukuta wa wachezaji wanne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Musa Kamara. Eneo la kiungo namba 6 ambaye atakwenda kuanza, tunaona mechi dhidi ya Yanga alianza Mzamiru Yassin Selemba. Sasa fahamu katika mechi dhidi ya Coastal anakwenda kuanza mchezaji Augustine Okejepha. Eneo la winga namba 7 anayekwenda kuanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ladack Chasambi. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe anaofahamika kwa jina la Debora Fernandes Mavambo. Mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kusimama ni Steve Mukwala. Eneo la kiungo namba 10 ni Jean Charles Ahoua, miongoni mwa viungo ambao wanajua kufanya kazi kubwa ya kutengeneza mashambulizi. Lakini eneo la winga namba 11 ambaye atakwenda kumaliza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale SGR, miongoni mwa wachezaji wenye kasi kubwa sana katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo iko ndicho kikosi cha kwanza cha mnyama Simba ambacho kinatarajia kushuka dimbani kupepetuana na Coastal Union ya Tanga. Tuambie kwa kikosi hiki unaiona klabu ya soka ya Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment, kisha sitakuja kuyasoma maoni yako.